Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Tutasoma Yohane sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza hadi 11. Wakati ule Yesu alipokuwa akipita, alimuona mtu aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa. Alitema mate chini, akafanya tope, akampaka juu ya macho ya kipofu, akamwambia, "Nenda kanawe katika bwawa la Siloamu," maana yake aliyetumwa. Basi akaenda akanawa, akarudi akiona. Hapo jirani zake na watu waliomuona kwanza ali ni mwombaji walisema, "Je, huyu siye yule maskini alikuwa akiketi na kuomba?" Wengine wakasema, "Ndiye yeye." Wengine wakasema, "La, amefanana naye tu." Yeye mwenyewe akasema, "Ni mimi." Wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kwanza kipofu. Sasa ilikuwa siku ya Sabato alipofanya Yesu tope na kumfumbua macho. Mafarisayo wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Naye akawaambia, "Alinibandika tope machoni, nikanawa, na sasa naona." Hapo baadhi ya Mafarisayo wakasema, "Mtu huyu hatoki kwa Mungu, kwa maana haishiki Sabato." Wengine wakasema, "Awezaje mtu mkosefu kufanya ishara kama hizo?" Wakabishana. Hivyo wakamuuliza tena kipofu, "Wewe wasemaje juu yake? Maana umefumbuliwa macho." Akasema, "Ni nabii." Wakamjibu, "Wewe umejaa dhambi toka kuzaliwa, nawe wadhubutu kutufundisha sisi?" Wakamtupa nje. Yesu akasikia kwamba wamemtupa nje. Alipokutana naye akamwambia, "Wewe wasadiki mwana wa Mungu?" Naye akajibu akasema, "Ni nani Bwana, nipate kusadiki?" Yesu akamwambia, "Umemuona na ni yeye anayesema nawe." Naye akasema, "Nasadiki Bwana." Akamwangukia